Rayvanny na Harmonize ni kama wamemaliza yale ambayo yalikuwa yanatafasiriwa kama mabifu kati yao. Rayvanny pamoja na Harmonize rasmi kupitia akaunti ya Instagram ya Harmonize ambayo anaitumia kwenye mtandao wa kijamii, ameitumia pia kwenye akaunti ya Rayvanny kuweza kuandika ujumbe na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo anamkubali sana Rayvanny. Niko na Chaxi miongoni mwa watu ambao pia amenisogezea sehemu ya comment section nikaiona, ningetamani pia isogeze hii kwa ajili yako wewe mwana Hasbillion.
Sasa baada ya Rayvanny kuiposti hii Flower 3, yani Flower 3 ambayo ataiachia hivi karibuni, pale pale Harmonize akusita kudondosha comment yake akaandika my favorite singer and Brox.
Yeah. Blosk. Yes, Rayvanny aliandika hivi, chagua wimbo bora ambao wewe unaupenda na utuambie kwamba ni wimbo namba ngapi kutoka Flowers 3. Na kwenye huu wimbo bwana ambao alikuwa anahitaji mtu aweze kuutaja, unatakiwa utoke kwenye hizi nyimbo 9 ambazo zipo kwenye hii Flowers 3, ambapo nafasi ya kwanza ni wimbo unaitwa Forever.
Ndio.
Nadhani tumeuona tayari huu wimbo umetoka kwa njia ya video, ambao alimshirikisha mpenzi wake, mke wake, mama wa mtoto wake, na akawa ameutumia kwenye hilo.
Fahyvanny.
Namba 2 unaitwa Habibi, lakini pia namba 3 unaitwa Dance featuring Jay Melody. Namba 3 unaitwa Mtam featuring Bahati. Namba 5 unaitwa Mwambieni featuring Mac Voice.
Mwambieni featuring Mac Voice.
Namba 6 unaitwa Mchepuko featuring Fina. Namba 7 My Baby. Namba 8 Nakupenda, na namba 9 Yes.
One Day Yes.
Sasa Harmonize alishindwa kujizuia baada ya kuona hiki ambacho alikuwa amekifanya Rayvanny. Harmonize akaja kwenye akaunti yake ya Instagram akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka kama ambavyo alikuwa amesoma Chucks, ya kwamba wewe ni mwimbaji wangu pendwa, lakini pia ni kaka yangu kabisa Chui.
Ndio.
Akamwaga pia flowers 3 mpigo
Na vimoji vya chui chui pale vitatu.
na emoji za chui 3. Sasa baada ya hili kujitokeza, nimesoma comment za wadau ambao wameenda kwenye reply ya kile ambacho alikuwa amekiweka Harmonize. Bwana wengi kwanza wameshangaa, wengine wakalia, wengine wakafurahia, wengine wakajiuliza Harmonize amekuwa hacked. Kwa mfano kusoma comment kadhaa ambazo zilikuja ku reply alichokuwa amekiandika Harmonize. Kizuzu anasema Konde umefanya vizuri. Gaswa akasema hivi Harmonize account yake imekuwa hacked. Kuna mtu ambaye alikuja akachia emoji za moto, kuna ambaye alikuja akampongeza Harmonize, kuna ambaye alikuja akachia emoji nyingi sana za kulia. Kuna mrembo anaitwa She is P alikuja akasema hivi ni macho yangu ama. Alikuja pia Sogo Genius akasema huu ndo upendo sasa, akampongeza sana Harmonize. Kuna mtu ambaye alikuja hapa akasema unamreply kijana mdogo atavimba ujue, na tunajua hana lolote, atajiona anajua kumbe hamna kitu.
Hatari sana.
Comment zilikuwa ni nyingi sana. Kendrick Kalisa alikuja akasema finally we are the family. Na zikaja pia comment za wadau wengine ambao natamani pia Chaxi akupitishe uweze kusikia yale ambayo watu walikuwa wameyazungumza.
Akaja hapa msanii kutoka Kenya Bahati akakomenti akasema wewe si unajua, wewe si unajua namba 4 ndo balaa, ambao hiyo namba 4 ameshirikiana naye Rayvanny, yani Rayvanny kamshirikisha Bahati.
Bahati, yeah. Namba 4 ndo balalao. Amemshirikisha Bahati. Namba 4 inaitwa Mtam featuring Bahati, yani Rayvanny featuring Bahati, wimbo unaitwa Mtam, na Bahati anasema kwamba ndo wimbo wake pendwa na ndo wimbo namba 1.
Yeah. Kabisa.
Na Rayvanny pia aliweza kumjibu, alimwambia Bahati sikupingagi baba, alikubali.
Rayvanny alimjibu sikupingi baba. Ehe, lakini pia kuna comment ya Jay Melody hapa, yeye mwenyewe alisema kwamba dance dance, afa akaika na vile vi emoji vya moto kwamba yani ile dance ambayo ameshirikishwa yeye na Rayvanny ndo wimbo wake bora.
Dance ndo balaa. Yes, nimeiona ndo wimbo wake bora. Rayvanny pia alikuja hapa akasema let's go brother, hiyo ni kari. Fayvanny Mwijaku akaingilia kati. Fayvanny aliachia alama za moto, akampigia makofi, akachia alama 2 za wapendanao, mahaba na mapenzi. Mwijaku akaiona akasema hey, kazi ipo mwaka huu.
Kazi ipo mwaka huu.
Ni noma sana. William Zava alikuja akasema namba 5 ndiyo ngoma yangu pendwa, yani Mac Voice humo anajua atakuwa ameua sana.
Hatari sana.
Rayvanny pia aliiona akaja akamwambia sikupingi pia baba.
Pingi baba. Eliud Samuel huyu pia ambaye ni comedian wa Cheka Tu, lakini pia ni mmoja kati ya macomedian ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa.
Kuna mshikaji anaitwa Eliud Samuel, yes.
Yeye akaja akaandika hii One Day Yes Imekaa vizuri zaidi kwa kweli.
Eliud, eh? Imekaa vizuri zaidi. Nadhani hii inagusa ndoto za watu wengi pia. Of course, kama unamfukuzia mrembo na unatamani aje kuwa sehemu ya maisha yako, unaweza ukasema one day yes na ukaendelea kupambana.
Lakini Rayvanny alimjibu pia naye akamwambia, akamtagi pale,
Akasema sikupingi superstar la Kinyakyusa.
sikupingi superstar la Kinyakyusa.
Kweli Mnyakyusa. Afu huyu ni homeboy kabisa huyu.
Yeah.
Homeboy wake. Comment zilikuwa ni nyingi. Alikuja brother Nyanda Isangi, huyu huwa anafanya kazi na Rayvanny kama assistant director.
Aha.
Alisema habibi come to Mbeya habibi. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alijitokeza. Life is platform. Alisema fanya ngoma na Harmonize mzee wangu, no offense, chemistry yani mimi naikubariki sana.
Ni kali sana.
Na tumeona pia kuna ka chemistry ambako kanaanza kujirudisha tena baada ya kuona comment pia Harmonize kwenye account ya Rayvanny.
Lakini huyu mwingine akashusha comment yake hapa, akaamua afanye ngoma kwenye comment moja kwa moja. Akaandika Rayvanny featuring Harmonize, another song will come out soon. God over everything.
Do.
Acha kabisa.
Next Level Music walikuja akaachia alama tatu za Flowers na kulikuwa na comment nyingi by the way. Labda tuachane na comment alafu tuje kwa mwana Hasbillion kuzungumza naye. Unahisi nini kinaendelea baina ya hawa watu wawili? Ni Harmonize amejisikia tu kwenda kucomment ama kuna urafiki ambao tayari upo? Chuck?
Mimi nahisi bana hawa watu ni familia kama alivyosema shabiki mmojawapo pale kwenye comment akasema we are family, kwamba ni familia. Kama unavyojua kwamba Harmonize alikuwa WCB pale kwenye lebo, lakini pia na Rayvanny walikuwa wote pale, na tunakumbuka hawa watu walikuwa pamoja sana kwa sababu pale walikuwa ni team. Licha ya kuwa ni wasanii ambao walikuwa pale WCB, lakini pia walikuwa ni watu ambao wanashirikiana katika vitu vingi sana. Nakumbuka siku moja nimepita pita kwenye behind the scene ya Rayvanny natafuta kiki, behind the scene alikuwepo Harmonize.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo unaweza kuona kwamba
By the way, sio tu natafuta kiki, karibia nyimbo zote walikuwa wanashirikiana sana. Na kama nakumbuka pia utani wao mara nyingi ambao ulikuwa unaendelea ilikuwa ni Rayvanny alikuwa anaonekana kama anapendwa sana na Diamond Platnumz.
Kweli.
Alafu Harmonize akawa analalamika sana, anasema huyu ndo kipenzi cha boss kabla ya Mbosso kuingia. Na nakumbuka kuna baadhi ya mambo ambayo aliwahi kujitokeza, Harmonize akachia pia listi ya watu ambao wanapendwa zaidi na boss.
Kweli.
Akasema wa kwanza ni Rayvanny, wa pili ni mimi, wa tatu ni Mbosso.
Yeah. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba hawa watu ni familia. Sasa hapa Harmonize amekuja kuvunja ukimya na kuona kwamba brother, this is life na maisha ni mafupi sana. Kwa hiyo inabidi tuendelee tu.
Inabidi tuendelee. Kwanza waliokuwa wanaleta shida ni kama vile wametoka kwenye maisha yao.
Kabisa, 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 kabisa.
Nakumbuka changamoto ilikuwa ni kwa mama na binti. Ilikuwa ni noma sana. Moja kati ya mabinti ambao alikuwa anapendwa na one of my brother hapa. Wacha tulifiche jina. Mimi kazi yangu ni kuendelea kumsogeza na kumweka mwana Hasbillion karibia na kila update ambayo anakuwa nimeipokea. Nadhani pia ndo kazi moja ambayo pia Chuck sana.
Kabisa kabisa. So
Tutaendelea kuwasogeza karibia na update zingine ambazo tutakuwa tumezipokea.
je, ni kweli tukiachana yote hayo kuna ngoma ambayo itakuja kati ya hao wawili Harmonize featuring
Usisahau kusubscribe, kulike